Napenda nijitambulishe vizuri. Mimi ni mjumbe wa Yesu Kristo. Mapokezi yote haya si yangu mimi, ni ya Yesu Kristo, wala si yetu sisi tuliotoka huko tulikotoka, ila ni yake Yesu mwenyewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sisi ni wajumbe tu, tumemleta, tumembeba yeye ambaye mnatakiwa sasa mumpokee,
Amina.
mnatakiwa mumkubali, mnatakiwa mumwamini, mumpokee huyu ambaye sasa atagusa maisha yenu kwa kuwaokoa, kwa kuwaponya. Najua ndani ya wiki hii kutakuwa na mambo mengi ambayo Yesu mwenyewe atayatenda mahali hapa, kwa mji mzima, kwa kila mmoja katika mji huu.
Amen.
Lakini si hivyo tu, hata kwako unayefuatilia kutoka pale ulipo duniani kote kwa njia ya mtandao, Mungu atakugusa kwa namna ya ajabu sana, kwa sababu Yesu tuliyemleta kwenu anazo nguvu za kuwaponya, anazo nguvu za kuwaokoa, anazo nguvu za kutenda miujiza.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya! Kwa jinsi hiyo, mimi ni mtumwa tu mdogo nisiye na faida yoyote, ninayetenda tu yale ambayo nimeagizwa kuyatenda.
Amina. Amen.
Kuja kwetu hapa ni moja ya maagizo ambayo tumepewa tuyatende.
Amina.
Kwa hiyo tunatenda tu yale ambayo tumeagizwa tuyatende. Mungu atakwenda kufanya makubwa katika maisha kwenu. Mungu anawapenda watu wote. Haleluya.
Amen.
Hapo kwanza kabisa Mungu aliumba mtu. Hakuumba dini, aliumba mtu. Mungu ni wa watu wote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo naomba leo ukiwa hapa, tarajia kabisa kumsikiliza Yesu, lakini weka kusudio la kutaka kumkaribisha maishani mwako.
Amen.
Sauti yangu itakuwa ni sauti ya mbisho wake Yesu akibisha hodi kwenye moyo wako. Na ukifungua moyo wako ukamkaribisha, utaona matendo makubwa katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Naomba nishikilie kidogo hapo. Nishukuru sana uongozi wa kijiji au mji kwa ujumla wake kwa kuwepo pamoja nasi katika mkutano huu na kwa kutukaribisha pia katika eneo ambalo kiutawala liko chini yako. Tunajisikia salama kwa ukaribisho huo na tunajisikia pia vizuri. Tunapokea kabisa ukaribisho huo, tunasema asante sana. Kwa mchungaji kiongozi ambaye yeye amekuwa mlango wa kufika hapa, Bwana akubariki sana kwa juhudi zako nyingi. Mama wewe amepambana sana, nafikiri mara kadhaa, lakini hatimaye wakati huu imekuwa neema sana kwetu sisi kuweko hapa. Haleluya. Lakini wachungaji wote na washirika wote na wahudumu wote ambao namna moja ama nyingine nanyi mmekuwa ni washiriki pamoja wapo kabisa kufanikisha hii kazi ya Mungu katika mji huu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na kwa kuwa tunao muda wa kutosha, tutaongea mengi, tutatambuana zaidi na zaidi na zaidi. Leo ni siku ya ufunguzi, nami ninalo neno la ufunguzi tu ambalo litapelekea kupokea wokovu kwako, lakini pia kuponywa kwako.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wale wagonjwa, wale wenye shida mbalimbali. Unajua hata kuto kuwa mtakatifu ni ugonjwa fulani ambao labda haujaongelewa sana, lakini ndani ya wiki utafahamu vizuri kuna ugonjwa Wa dhambi. Dhambi ni ugonjwa, kutokuwa na utakatifu ni ugonjwa, na hiki ndicho ambacho kilimpelekea Mungu kumpeleka Yesu Kristo ulimwenguni afe msalabani, amwage damu yake kwa ajili ya ugonjwa ule pale. Ugonjwa ule pale ungempelekea mtu kufa. Kama tutambuavyo, ugonjwa wao wote ukiwa ndani ya mtu, huu unamwelekeza mtu mautini, na ndio maana tunakimbia hapa na pale kushughulikia ule ugonjwa ili uendelee kuwa hai. Kwa hiyo ugonjwa wote unapelekea mauti. Kwa hiyo dhambi ni ugonjwa ambao haujatafsiriwa sana. Huu ndio ambao Yesu aliujia, na dawa yake ni damu ya Yesu Kristo, kumwamini Mwokozi Yesu, na unasamehewa dhambi. Na ukisamehewa dhambi zako, maana yake unakuwa mtakatifu. Utakatifu ni kinyume na dhambi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo na kutubu dhambi zako, unaposamehewa dhambi, huu ugonjwa unaondoka. Ugonjwa huu unapelekea mauti, unapelekea kifo. Nimesema kila ugonjwa huwa unamuongoza mtu mautini, na mauti ya ugonjwa huu wa dhambi ni jehanamu ya moto. Maandiko yanasema wazi ya kwamba jehanamu ya moto hiyo ndio mauti ya pili. Sasa mauti ya kwanza ni hiyo hapo ambayo sasa tunazikana hapa tukifa, lakini iko mauti nyingine ambayo hii ni mauti inahusiana na dhambi. Jehanamu ya moto ni mauti nyingine. Kwa jinsi hiyo, unapoona shughuli kama hizi hapa, hizi namna hii kama unavyoona kwenye mji, ni neno moja tu, ni kushughulikia dhambi ili mwanadamu wewe usiende jehanamu, usife katika mauti ya milele, bali uishi na Mungu milele. Imeeleweka vizuri? Na habari hizi hapa, hizi hazina kabila, hizi hazina dini, kwa kuwa makabila ni ya kwenu huko duniani. Mungu alipoumba hakuumba makabila, aliumba mtu. Unaelewa vizuri lakini ninapozungumza maneno eh? Aliumba mtu. Kwa hiyo hakuumba makabila, hakuumba dini. Hayo ni ya kwenu huko duniani. Mungu aliumba mtu, hivyo anashughulika na mtu. Haleluya. Ikiwa wewe ni mtu, Mungu ashughulika na wewe. Haijalishi tabaka lako la namna gani, dini yako ina namna gani. Jehanamu haina dini, unajua. Jehanamu itameza wote wote tu. Hainaga dini tu. Wala hamnaga upande wa dini hii na dini ile pale. Wote ni kwenye jehanamu moja tu, na mbingu ni moja tu, na Mungu ni moja tu, na Yesu ni moja tu, Mwokozi ni moja tu, njia ni moja tu, wote wamwamini wawe salama. Amen, amen, amen. Kwa kuwa msamaha unapatikana kwa mmoja tu, na yeye ni Yesu Kristo. Imeeleweka watoto wa Mungu huku nchini. Mungu awabariki na siku ya leo. Amen, amen, amen. Sasa hii dhambi hii ndio inapelekea haya magonjwa mengine ya kawaida, kifaduro nini, ukimwi na mengine mengine hayo hapo hayo. Kwa sababu usizini, sasa kuzini si dhambi. Alafu ukizini si ndio ukimwi unakuja. Kila kitu kina mahali pake. Kwa hiyo kinaanzia kwenye kukataa mashauri ya Bwana, halafu ndio mambo unafanya yasiyofaa, halafu magonjwa ya kawaida haya yanakuja baadaye na mengine mengine mengi tu. Sasa Yesu akishughulikia dhambi ndani yako, huyu ndio mlezi. Dhambi ndio mlezi wa matatizo kwenye maisha kwako. Wengine hapa tukisamehewa dhambi tu na magonjwa yote hayapo tena. Na nisikia vizuri? Yaani wewe leo kama utakuwa na ufahamu huu naokufundisha hapa sasa, ukimpokea Yesu tu, hayo magonjwa ulio nayo yanaondoka bila habari wewe hapo. Na nisikia vizuri? Nimeona haya mara nyingi. Amen. Ni neema leo kuwa kwenye mji huu hapa wa Misozwe. Sasa hiki sio kijiji tena, huu ni mji. Ikiwa kama umefikiwa na injili kama hii, hiki sio kijiji tena, huu ni mji. Umeeleweka vizuri? Umeeleweka vizuri? Mshangilie Bwana kama unaelewa sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni mdogo tu. Yesu ndio yuko hapa. Amen. Ndio yuko hapa. Yesu ndio yuko katika mji, kwenye kijiji, kwenye vijiji, kwenye vitongoji. Yesu ndio yuko hapa. Amen, amen. Ujio wetu hapa, tumekuja na Yesu hapa. Najua Yesu huku yupo. Wako watumishi wa Bwana hawa hapa. Walipo watumishi wa Mungu, na Mungu yupo huku. Yupo huku. Aha. Lakini sasa Yesu ana staili nyingi za kuja. Unanisikia vizuri? Leo amekuja kwako hadharani, viwanjani kama hivi. Ana jambo kubwa zaidi ya kuliko kuwa pale kanisani.
Unanisikia vizuri? Pale kanisani angekusubiri uende pale kanisani, lakini amekufuata huku huku aseme na wewe kwa sauti kubwa, labda upate kusikia, labda ulikuwa hujasikia sawa sawa, lakini ndani ya wiki hii upate kusikia sawa sawa na kuelewa sawa sawa. Amen, amen. Amen, amen. Katika viwanja hivi kutakuwa na miujiza ya ajabu sana hapa. Kwa kuwa Yesu mwenyewe atakuwa akitenda hayo mambo mahali hapa. Wangapi wanatamani kuona Yesu akiwatendea hapa? Laiti ungetambua. Unajua wakati mwingine kama ungeelewa, unajua moyo wangu ungejaa mambo mengine, ungeweza pia kujaa sawa, lakini ziko shughuli nyingi duniani, si ni kweli? Moyo wangu ungeweza kujazwa na shughuli nyingine mbalimbali duniani, zipo nyingi tu, zipo nyingi tu, lakini moyo wangu umejazwa na neno hili la ukombozi kwenye maisha kwako. Moyo wangu umejaa habari njema kwa ajili yako. Moyo wangu umejaa uponyaji wako. Haleluya! Yesu amejaza moyo wangu vitu vya thamani kwa ajili yako. Laiti ungetambua haya maneno. Amen, amen, amen. Usingekaa nyumbani wewe hapo. Laiti ungetambua haya maneno, ungechukua hatua nikikuita baadaye hapa ili kupokea uponyaji wako. Usingekuja polepole, yaani ungekuja unakimbia mbio, kwa kuwa kuna jambo lako hapa. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Wako wapi wanaonielewa vizuri hapa siku ya leo? Wanaelewa vizuri hapa siku ya leo? Leo wewe utaponywa. Leo wewe utaponywa. Nasema leo wewe utaponywa. Leo wewe utaokolewa. Alafu ajabu ni kwamba hata kama uko nyumbani umejificha, nguvu ya Mungu itakupata pale nyumbani. Yaani popote ulipo, sikieni vizuri watu wa Mungu. Sijajua sana Misozwe kumekaa namna gani hali ya hewa katika ulimwengu wa roho, lakini kila kifungo cha kichawi kitakuachilia hapa Misozwe.
Amen.
Niliyembeba ni gwiji wa magwiji. Kwa habari ya uchawi amepita wote. Nanisikia vizuri? Niliyembeba kwa habari ya uchawi amepita wote. Kwa sababu gani? Ukiona mahali uchawi unakufa, ujue hapo pako zaidi ya uchawi.
Amen.
Amepita wote. Amen.
Amen.
Nani alikufunga? Haijalishi nani alifanya nini, wala huna sababu ya kupata shida. Ukikimbilia kwake Yesu, yeye anaweza yote.
Amen.
Kama walifunga, yeye anaweza kafungua.
Amina.
Kama waliua, yeye anafufua.
Amina.
Waliweka magonjwa, yeye anaponya.
Amen.
Bwana vizuri, lakini yeye ni juu ya yote, juu ya wote. Nimembeba kumleta kwako katika mji huu. Amen.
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 Mpeni Bwana shangwe kama mpo. Mpeni Bwana shangwe tena. Mpeni shangwe tena Mwokozi. Nilete kwako habari kwa ufupi za mambo machache aliyotenda Yesu zamani zile, na tungelikuwa na muda ningeleta habari kidogo za mambo yale Yesu alitenda siku chache za karibuni kwa wengine mahali mahali tulipopita. Lakini hata hivyo, wewe utakuwa shahidi wa matendo makuu ambayo Yesu atakutendea siku ya leo mahali hapa.
Amen.
Ziko ishara na ajabu nyingi katikati yetu mahali hapa, ambazo katika hizo zikupe kutambua ya kwamba tuliyembeba, tuliyemleta kwako ni wa kweli na wa kuaminiwa.
Amina.
Wapi wagonjwa? Wako wapi wagonjwa? Naomba wagonjwa simame juu. Kama uko mgonjwa simama juu. Umekuja mgonjwa? Uko hapa? Simama tu juu. Mbona amesema moja tu? Wagonjwa, inua mikono yako juu. Najua Yesu ni tabibu, anaponya. Wagonjwa wako hapa, sijaona vizuri. Wanaohisi wana mashetani, wana mapepo, usiogope. Maana wakati mwingine unakaa unaweseka nyumbani, unalala unaota makaburini, uko makaburini, unaota unaliwa nyama. Mambo kama hayo na mengine mengine mengi. Kama mpo, nitawaita baadaye kidogo. Kaa vizuri. Yesu atakuponya leo. Haleluya. Walioonewa, waliochezewa, kuna wengine mmechezewa tu, mmegeuzwa vichwa nyuma nyuma mbele, mmechezewa tu. Yesu amekuja kwa ajili ya hiyo michezo kuikomesha kabisa.
Amen.
Mshangilieni Mwokozi sana tena sana tena. Kwa hiyo kama uko mgonjwa nyumbani, njoo haraka. Kama uko na mateso nyumbani, Yesu yuko hapa. Sauti yake ndio hii. Anataka akuponye wewe. Yeye ni mwema sana. Wema wake hauna maana kama angekaa tu kule. Wema wake una maana sana anapokuponya wewe.
Amina.
Uzuri wake hauna maana kama asingekuja Misozwe kama hivi, lakini amekuja ili uone uzuri wake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Upendo wake hauna maana kama angebaki tu mahali fulani kule. Amekuja ili uone upendo wake. Amekuja ili akupe upendo wake. Amekuja ili akuonyeshe upendo wake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ana huruma.
Hakika.
Yesu ana huruma. Huruma zake hazina maana kama angekaa tu mahali fulani. Amekuja kwako aonyeshe huruma zake.
Amina.
Wangapi wanaelewa leo?
Hallelujah, hallelujah.
Uko tayari kuzipokea huruma zake Yesu?
Amina.
Kuna wengine wamekaa wanasema, mimi sipendwi tena, nimekataliwa. Yesu anakukubali leo.
Amina.
Yesu anakukubali leo.
Amen.
Hata kama ulikataliwa, Yesu hatakukataa.
Hallelujah.
Amekuja kwa ajili yao waliokataliwa.
Amina.
Upokee upendo wake leo katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Kama yuko mgonjwa nyumbani, kokote kule aliko, aletwe, aje, anaitwa, njoo tafadhali. Kama bado hujaokoka, njoo tafadhali. Labda hukupata tafsiri nzuri ya wokovu ikakutatiza kidogo, Yesu atakuelezea leo vizuri.
Amina.
Hutauchukia wokovu.
Hakika.
Wokovu zawadi nzuri
Amen.
iliyoandaliwa na Mungu aliyekuumba, ikaletwa na Yesu Kristo Mwokozi, ili wewe uipokee leo.
Amina. Amen. Amina, amina.
Wokovu ni mbinguni.
Amina.
Hujapata tafsiri nzuri ya wokovu. Wokovu ni mbinguni. Haleluya.
Amina.
Najua kila mmoja anapenda kwenda mbinguni hapa.
Hakika.
Hakuna anayependa kwenda jehanamu hapa.
Hakuna.
Hata kama unafanya madhambi, lakini ukiambiwa jehanamu ni hapa, siku utakimbia sana. Hautapenda kwenda huko. Umenisikia vizuri?
Amina.
Hata kama unafanya dhambi nyingi tu na unafanya tu kama kusudi, lakini ukiambia hapa ambia huko mimi siwezi kwenda huko. Kila mmoja anatamani mbinguni. Wokovu, wokovu unakuelekeza mbinguni.
Amina.
Na nisikia vizuri?
Hallelujah.
Wokovu ni maandalizi ya maisha yako na Mungu mbinguni.
Amina.
Wokovu ni kuandikishwa katika kitabu cha uzima mbinguni. Kila mmoja angependa hii. Naelewa. Nikikuita kuokoka, uwe wa kwanza wewe ambaye hujaokoka. Umenisikia vizuri? Umenisikia vizuri?
Amina.
Kwa kuwa ndio saa ya jina lako kufutwa jehanamu kwenye kitabu cha mauti na kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Leo uandikishwe kwenye kitabu cha uzima.
Amina.
Haleluya. Uwe raia.
Amen.
Ninakuambia ukweli. Sema nitaokoka leo.
Nitaokoka leo.
Sema nitaokoka leo.
Nitaokoka leo.
Sema nitaokoka leo.
Nitaokoka leo.
Sema kuokoka ni lazima.
Kuokoka ni lazima.
Sema kuokoka ni lazima.
Kuokoka ni lazima.
Na pia nitakufundisha ya kwamba kuokoka ni, yani mwambie jirani yako huna hiari.
Na hiari.
Kuokoka ni lazima.
Kuokoka ni lazima.
Nitakwambia na nitakulazimisha kuokoka. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya, haleluya.
Amen.
Nitakulazimisha
Kuokoka.
kuingia mbinguni. Amen, amen.
Amen.
Huko nimeruhusiwa. Hata kwa ngumi utaenda mbinguni.
Tapigwa.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hii ndio injili takatifu. Watu wote watubu dhambi zao. Watu wote waokoke. Maandiko yanasema Mungu anawaagiza watu wote watubu. Agizo sio ombi, agizo ni lazima.
Amina.
Umeagizwa utubu.
Take usitake.
Agizo sio ombi. Agizo likija, wanaojua maagizo ni utekelezaji.
Hakika.
Haleluya. Naona sasa mnaelewa.
Amen. Amina.
Miswazwe mtaokoka au hamtaokoka
Amina. Taokoka.
au mtagoma?
Hatutagoma.
Nitashangaa sana,
Tutake tusitake.
nitashangaa sana.
Hallelujah.
Oh. Kitabu kile cha Marko sura ya 8 mstari wa 56. Leo ni ufunguzi. Mambo haya ni makubwa. Amen.
Amina.
Mmoja tutasoma pale. Na kila alikokwenda Yesu huyu aliingia vijijini. Amen.
Amina.
Aliingia wapi?
Vijijini.
Mimi ni mtu wa vijijini. Napenda vijijini.
Amina.
Mwezi uliopita tulikuwa Msowelo huko.
Aki.
Nini? Kwa sababu Yesu aliingia wapi?
Vijijini.
Aliingia wapi?
Vijijini.
Yesu anawapenda mpaka watu wale wa vijijini kabisa, mashambani.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana amekuja kwako. Haleluya! Vijijini na mashambani, mashambani. Yaani kama uko shambani, ninakuja huko huko.
Oh. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya, mshangilie Bwana.
Ay, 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 ay.
Nasema mshangilie Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa nini vijijini na mashambani? Kwa sababu huko nako Yesu anawapenda, anataka waokoke hao, anataka waingie mbinguni hao. Kwa sababu umekaa shambani, hiyo sio sababu ya wewe kwenda jehanamu au kutokusikia Injili. Injili inakuja huko huko, Yesu anakuja huko huko. Mshangilieni mwenye nguvu huyu. Amen. Haleluya. Watu wote haleluya. Wewe uliye mbali unasikia sauti kwa mbali, sogea haraka viwanjani, kwa kuwa muda si mrefu nguvu za Mungu zitaanza kuitetemesha Misozwe kwa namna ya ajabu sana hapa leo, katika siku ya ufunguzi, watu wakiponywa na kufunguliwa kwa namna ya ajabu sana. Mshangilieni anayekwenda kuwaponya leo. Yes. Mshangilie Bwana tena kama unaweza sawa. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Mshangilie Bwana tena sawa sawa. Amen, amen. Angalia hapa.
Hallelujah.
Leo kama ni ufunguzi, watu wanafunguliwa. Mkutano haufunguliwi tu kimya kimya. Kufunguliwa kwa mkutano ni kufunguliwa kwa watu. Amen. Ni kufunguliwa kwa watu. Jina Bwana libarikiwe sana. Kufunguliwa kwa mkutano ni kufunguliwa kwa watu. Wako wapi wanaotaka kufunguliwa leo? Wako magerezani, wako mashimoni, wamefichwa na wachawi. Kama uko kwenye dari ya mchawi au kwenye pango la mchawi, una hirizi, umefungwa na mnyororo, unafunguliwa wewe leo. Haleluya sana, haleluya sana. Siku ya ufunguzi iko hivi. Kuna watu wanaogopa wachawi. Ni sawa tisha, wanaogopesha. Ukiwa maeneo kama haya na ukikubali Injili, mchawi si tishio kwako tena. Ukiamini Injili, mchawi si tishio kwako wewe hapo. Bani sikia vizuri. Mimi sielewi sana huku kaeje. Lakini sijui kama kuna wachawi, mimi sijui. Unajua kuna maeneo mengine hawanaga wachawi. Sijui kama kuna wachawi huku na waganga, mimi sijui sawa sawa. Lakini kama wapo sawa, wana kazi yao na mimi nina kazi yangu. Wao kama wametumwa na mimi nimetumwa. Sasa kama unatunguliza mchawi, nitazichoma leo.
Maisha hiyo.
Kama umerogwa, uchawi wake utakufa leo. Nimetumwa kuua uchawi, kuvunja kamba za nira, na wewe uliyefungwa ufunguliwe, uliyeuawa uwe hai, uliye kaburini utoke, uliye darini utoke, unayemilikiwa kichawi uachiliwe. Nimetumwa kufanya hayo, na haya nitayafanya hapa, kwa kuwa nimetumwa kufanya hapa. Nafanya lile ambalo nimeagizwa kufanya. Fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, pozeni wagonjwa waliorogwa na mambo mengine kama hayo. Ni jukumu langu hapa. Amen, amen. Kwa hiyo wewe njoo tu, njoo tu.
Shangilie Bwana. Shangilie Yesu. Shangilie Yesu. Ninyi ni watu wazuri. Mnajua kumpokea Yesu kwenye mji. Mapokezi yenu ni makubwa ya kumpokea Yesu kwenye huu mji. Shangilieni Bwana. Shangilie tena Yesu. Shangilie tena Yesu. Amekuja kijijini. Amekuja mashambani.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Woo!
Bwana wa mabwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes, Lord. Na kila alikokwenda akaingia vijijini, akaingia mijini na mashambani.
Amina.
Huyu ni Yesu na mashambani, vijijini, mijini na mashambani. Wewe uliyeko shambani, Yesu ni kwa ajili yako.
Amina.
Anakutafuta mpaka shambani.
Amen.
Yesu ni mwenye upendo mwingi.
Amina.
Yeye ni mheshimiwa sana.
Hallelujah.
Yeye amebeba uungu, akavua namna ya uungu, akakufuata wewe mpaka mashambani.
Hakika. Hakika.
Alipokuangalia mjini hakukuona, akakuona kijijini hakukuona, akaja shambani uliko, akaambiwa uko shambani, akafunga safari kutoka kijijini mpaka shambani uliko.
Amina.
Yesu ana upendo wa ajabu.
Hallelujah. Hallelujah.
Itakuwa ni ajabu usipompokea.
Kabisa.
Aliacha mbingu, aliacha heshima ya malaika, akaja mjini, duniani. Labda watu wa mjini wakampokea, wakamwelewa, akasema hapana, mjini haitoshi, wako vijijini ambao bado hawajaniona mimi hapa wala kunisikia. Nafunga safari na kwenda kijijini. Haleluya,
Amen.
haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Akakaribishwa kijijini kama namna hii. Amen.
Amina.
Akawaponya wagonjwa hapa kijijini.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akasema lakini hapana, bado wengine siwaoni hapa kijijini. Wako wapi hawa? Wako mashambani. Akasema haina haja kuwaita, na kwenda mashambani.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Yule wa shambani hana hata umeme, hana hata kitanda, hana hata jiko zuri, nitakula pamoja naye
Nakwenda.
vya mashambani.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Labda mashambani hata baiskeli haingii, nitatembea kwa miguu mpaka nifike ulipo. Yesu ana upendo wa ajabu. Laiti ungeelewa wewe ukampokea leo. Nasema laiti ungemwelewa ukampokea. Wako hapo wameelewa, lakini laiti ungeelewa upendo wake, laiti ungeelewa huruma zake kwako, usingekataa kuokoka. Anaweza kuponya, atakuponya leo, atakuponya leo.
Amina.
Hakuna mazingira anashindwa kwenda, anakufikia pale pale ulipo.
Haleluya!
Amen.
Laiti ungejua wewe leo habari iliyokujia kwa gharama yote mjini kwako, ungechukua hatua za kumpokea.
Kabisa. Hakika.
Ameacha enzi, ameacha mamlaka, akaja kwako.
Amen. Yesu anatupenda jamaa.
Laiti ungejua. Upendo wake Yesu kwa maisha yako, usingekataa kuokoka. Jehanamu ni mbaya, haifai kuzungumza tu hivi. Jehanamu inakula. Ni mateso ya milele. Mlango wa mbinguni uko wazi. Tubu dhambi zako leo.
Amina.
Tubu dhambi zako leo. Wakamletea wagonjwa sokoni, wakamsihi ngaa tu waguse pindo la vazi lake. Ni watu waliokuwa na imani kiasi gani kwamba Yesu, kwa kuwa umekuja huku, labda umati ni mkubwa, tunaomba tuguse tu pindo la vazi lako. Hawa watu sijui kama leo watakuwepo wenye moyo wa namna hiyo, wanaojua uthamani wa Yesu, jinsi alivyowapenda na kuwathamini kwa njia. Okoka leo. Wakamletea wagonjwa akawaponya kule mashambani, akawaponya kule vijijini, akawaponya kule mijini, akawaponya. Anazo nguvu za kuponya. Kwa nini usiwe wewe leo? Kwa nini usiwe wewe leo?
Amina.
Nasema tena, kwa nini usiwe wewe leo?
Amina.
Wakasema, Yesu, wacha tu wagonjwa wenyewe waguse tu pindo la vazi lako, na kila aliyegusa aliponywa. Ni nguvu gani Yesu anayo? Hakuna uchawi utakaosimama mbele yako siku ya leo.
Amina.
Haijalishi walikuroga vipi, haijalishi umekata tamaa kiasi gani. Kuna wengine wana nuksi tu, nuksi tu. Wewe hivyo ulivyo sio sawa, labda umeharibiwa tu kwa sababu uko nje na Yesu. Leo kubali uingie ndani ya Yesu.
Amina.
Maisha yako utayapata, maisha yako utayapata, uhai wako utaupata, uzuri wako utaupata, baraka zako utazipata, heshima yako utaipata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amina. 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 Amen. Amina.
Laiti ungetambua upande wa pili, adui zako wanakuanzia mabaya, hujui wanakufanyia mipango sahihi. Kimbia haraka kabla hawajakuangamiza. Mkimbie Yesu upesi. Mimi sielewi ni kwa nini ndani ya wiki tuko hapa, lakini Mungu amelenga watu fulani katika maisha yao. Mtu huyo ni wewe hapo. Nasema mtu huyo ni wewe. Mungu amekulenga wewe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Ukawe tayari leo kumpokea Yesu maishani mwako.
Ukawe tayari leo kuikubali huruma yake katika maisha yako.